Simba atanifunga. Washabiki wa Simba naomba mje mkamate Pamela kwa nguvu, atake asitake, muozesheni Ahmed Ally kwa nguvu.
Au
Ahmed Ally nimpe Pamela. Ahmed Ally. Mimi nimpe Pamela mdogo wangu alivyo mzuri piskali duniani. Huyu Pamela bado sikonzi zimesimama kama nimpe wewe tena usirudie. Yaani Ahmed Ally nampa marehemu aliyekufa.
kwa nini sasa?
Yaani Pamela achukuliwa na mtu kama Ally Kamwe bwana. Ahmed Ally inabidi achukue mke wa Mrapa. Zile ni sanda sio jezi. Ile nyeupe sanda. Hizi ni jezi zile. Mbovu mbovu zina matobo matobo mbovu. Hapo umechemka.
Yanga baba Labiati.
Ah, Baba Labiati, Baba Labiati.
Nia.
Ah, cha kwanza nataka nishukuru vitu hivi.
Kwanza uko poa?
Niko safi na afya nzuri na relax, nimempiga mtu kidude kimoja.
Naomba unipe akaunti yangu.
Ah, cha pili.
Na kwanza unaona upo na Pamela hapa. Nataka kusikia Pamela.
Yaani mimi maisha.
Pamela, uko vizuri? Sikia sauti yako. Uko vizuri?
Niko poa.
Uko siku nyingi kweli watu hawajakuona mtandaoni.
Ndo kama hivi nimerudi tena.
Watu wanasema au tayari ni Ally Kamwe kashaingiza ndani.
Sitochoka, yani sitochoka kusimama mbele ya kamera, yani mpaka Ally Kamwe anijibu mambo yangu.
Oya we baba Labiati. Twende sasa kazi. Mambo yanayoendelea sasa hivi hapa Tanzania ni Yanga moto, Simba moto. Tayari huko watu washapigwa tatu huko. Hauogopi kwanza hivi vipigo watu waliopigwa tatu huko Misri?
Ah, nitaliongea. Kwa nataka nimwongelee mdogo wangu Pamela.
Ah, twende kazi.
Ah, unajua nataka nimwambie ni ukweli Ally Kamwe. Ally Kamwe tumemaliza msimu vizuri, tumechukua ubingwa. Ila Ally Kamwe nilikuwa nakuomba please ujue kwamba Pamela huko anachizika. Hebu angalie, muangalie huku mdogo wangu, sio na aibu. Wewe ni mzuri duniani, wewe ni wasita kwa uzuri. Yaani wewe ni mwanamke duniani kwa uzuri, kwenye shepu wa kwanza. Ally Kamwe, nisikilizeni vizuri kaka yako. Ally Kamwe wewe ni kama mdogo wangu. Nisikilizeni nikwambie. Ally Kamwe mdogo wangu anakupenda. Mashuka anayojifunika kaandika Ally Kamwe kwenye paja lake, kaandika Ally Kamwe, kapiga chata ya Ally Kamwe.
Haipo bwana, tatuioni bwana.
Nakwambia hivi hawezi kuonesha kuna watu wengi. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba Ally Kamwe please. Naomba umjibu Pamela. Huyu Pamela ni Simba, anaipenda Simba vibaya, lakini kaniambia kama mnataka nihamie Yanga, Ally Kamwe amnunue jezi, anipe kadi, ameapa kabisa wallahi ndamia Yanga. Na Pamela ni mwali kabisa. Sasa Ally Kamwe nilikuwa nakwambia ukimkosa Pamela, mashuka anayojifunika Pamela yote kaandika Ally Kamwe. Kapiga chata kwenye paja lake, kapiga Ally Kamwe. Sio umenielewa hapo? Kila saa Ally Kamwe, Ally Kamwe. Mpaka sisi mdogo wetu nataka aondoke Pamela Ally Kamwe. Wote ni mzuri, mwangalie huyu ni mdogo wangu, ni mtoto, ni baba mmoja mama mmoja. Unamuona alivyo mzuri, ana shavu zuri, ni mzuri, mwali.
Sasa wewe
Yaani nakwambia hivi, hadi Jay-Z hawezi kumkataa. Hadi P Diddy hawezi kumkataa. Hadi Lil Wayne anaona kanywa, mazafa kama kanywa hawezi kumkataa. Sasa Ally Kamwe, please nakuomba njoo angalau mpige hata busu tu ili alizike. Anakupenda Ally Kamwe, hakuna mwanamke anayekupenda kama huyu duniani. Hamna cha Hamisa, hamna cha nani, hata ule umsui nani. Pamela ndo anakupenda kutoka moyoni. Ally Kamwe umefanya mazuri bwana. Angalia, wewe ni sukari ya warembo. Wewe ni handsome duniani wa kwanza. Alafu anafuata Justin Bieber.
sasa wewe shetani muda mrefu sana unamuongelea, unampromote kwa Ally Kamwe, lakini sasa Ally Kamwe hajajibu mpaka sasa hivi. Hauoni kama vile Ally Kamwe labda amtaki?
Yule ana mambo mengi, alafu kamjibu ile kumpost ni kitu kikubwa. Alishamtaja kwenye mdomo wake Pamela, aliandika kwenye Insta yake Pamela Kamwe, tayari kashamkubali. Kwa hiyo wana Yanga wote duniani mjue kwamba shemeji yenu ni Pamela, na mimi hapa pia ni shemeji yenu.
Ila kweli Ally Kamwe aliwahi kukuita, alikuita shemeji, asema shemeji yake ni shetani.
Ah, mimi aliniita juzi kwenye hii mechi nikakaa naye akasema hivi Pamela ananipenda kweli? Nikasema kweli. Akasema Bikira, nikasema ipo. Nikaapa, akasema nisipoikuta nitakukata kichwa. Akasema ni kweli, huyu mdogo wangu tangu azaliwe sijawahi kumuona na mwanaume, hajawahi kuwa na mtoto, ni mwali kabisa, ni mwali kabisa. Yaani ni kabisa kabisa. Yaani alikuja wanaume kumuoa tutaki, wanakuja kuoa tutaki. Hadi William Simba namtaka tusitaki. Hadi nani yeye waikaja hatutaki. Yeye anamtaka Ally Kamwe. Ni mbichi kabisa, ni mbichi, hajawahi kushikwa tapua.
Ngoja nimuulize Pamela. Pamela, kwani Ally Kamwe wewe umempendea nini mpaka unang'ang'ana hivyo?
Unajua mpaka sasa hivi najiuliza kwamba Ally Kamwe ni mtu wa design gani? Mbona hana ule moyo hata Yaani hata ule wa kusema kwamba nataka nimuone Pamela, kwamba hata nikutane naye Pamela, Pamela ajisikie vizuri. Maana kila siku huwa tunaongea mitandaoni tu, tunaongea mitandaoni, lakini Ally Kamwe hajawahi kusema chochote. Na pia hilo swali mnaloniuliza kwamba Ally Kamwe nimempendea nini, ni swali ambalo tayari nishajibu kila mahali. Yaani kila mahali naulizwa Ally Kamwe nimempendea nini, lakini najibu tena Ally Kamwe mimi nampenda jinsi alivyo. Sijampendea umaarufu wake wala sijampendea sijui hela zake. Mimi Ally Kamwe nampenda vile vile. Kwani mimi msemaji wetu wa Simba sijamuona? Mbona nimeenda kumpenda yeye msemaji wa Yanga wakati mimi ni Simba?
Hii Ally Kamwe inabidi aliangalie. Ila sasa itabidi sana wewe mwenyewe ufanye maamuzi mengine, hizo uchukue mwingine kwa sababu yeye mpaka sasa hivi hajatoa jibu lolote.
Siwezi kufanya maamuzi mengine, nitabakia pale pale, nampenda, nampenda, na sitakuja kupenda mwanaume mwingine zaidi yake.
Shetani, ili swala inabidi sasa wewe fanya maamuzi.
Naam.
Aidha mfanyie, mwambie Ahmed Ally ndo achukue mdogo wako au
Ahmed Ally nimpe Pamela. Ahmed Ally. Mimi nimpe Pamela mdogo wangu alivyo mzuri piskali duniani. Huyu Pamela bado sikonzi zimesimama kama nimpe wewe tena usirudie. Yaani Ahmed Ally nampa marehemu aliyekufa.
kwa nini sasa?
Yaani Pamela achukuliwa na mtu kama Ally Kamwe bwana. Ahmed Ally inabidi achukue mke wa Mrapa. Sio huyu Pamela bwana. Pamela ni mwali. Huyu ni mtoto mbichi. Huyu ni malaika. Huyu hata Israeli akitaka kwa akija kumuua na muogopa. Anaweza simtoe roho akasema ngoja nikiasi. Yaani ukisikia vile visu vinavyokata vile visu piskali za dunia. Hii ni piskali. Pamela mwanaume yoyote duniani anaweza akamchukua, akamtaka, anavutia, ni mvuto, ana bonge la shepu kwa dadake zake. Pamela ni mzuri bwana. Wana Yanga, hiki ni kisu. Pamela ni bonge la mwanamke duniani yani. Yaani hata awe nawe, awe nani, awe hiyo, lazima mchukue.
Shetani bwana, sasa tufunge huo mjadala, tuhamie upande wa klabu yako. Kwanza, kitu cha kwanza ambacho kilichopo sasa hivi, jezi za Simba umeziona?
Ah, wametoa jezi mbovu, nyeupe. Kwanza nataka niwaambie ni ukweli. Mimi kuna ndugu yangu kafa hana thanda. Nilikuwa naomba washabiki wa Simba wote mnipe jezi nikazichane chane niende nikamsitiri sanda zile. Zile ni sanda sio jezi. Ile nyeupe sanda. Hizi ni jezi zile. Mbovu mbovu zina matobo matobo mbovu. Hapo umechemka. Nilikuwa naomba washabiki wa Simba muandamane, ile neno sanda hapa litolewe. Iwekwe Sunderland. Zile ni sanda, wanazalilisha kabisa kwamba tuna sanda. Sanda kazi yake ni kuzika. Eti jezi sanda, sanda sanda.
Amefupisha bwana, kaandika sanda baada ya sanda.
Uongo, uongo hajaficha, ile ni sanda. Kwa kifupi washabiki wa Simba mnavaa sanda. Ile ni sanda. Kwamba mkifa mnavika sanda. Nilikuwa naomba zile jezi mniazime niende nikamzike marehemu aliyekufa nikamvalishe sanda. Sasa nataka niongee point. Pamela njoo, unaogopa nini? Unaogopa star mkubwa kama wewe? Sasa nataka niongee ukweli. Tarehe 4 kuna Yanga Day. Wana Yanga wote Tanzania jitokezeni kwenye TV twende uwanjani tukaangalie pira. Kesho tarehe 8 ninacheza na Kaizer Chiefs. Kaizer Chiefs hataki asitaki.
Ngoja, kuna tarehe 8, tarehe 28.
Tarehe 28 si ndio kesho?
Ah, sio kesho bwana.
Tarehe 28 si kesho?
Jumapili.
Ya. Kaizer Chiefs anapigwa goli 4 kwake pale. Kuna yao yao.
Kuna Nabi.
Subiri basi, kuna yao yao. Pale round ya out kuna Ucho, mama yangu. Kuna Chama, mguu mmoja wa Chama ni sawa sana kikosi chote cha Simba. Mguu wa Chama. Kabla sijamaliza, nataka niweke hadi ya tarehe 28. William wa Simba, Pamela, wewe si Simba. Tunatoka sasa kwenye Ally Kamwe na wewe hadi uitekeleze. Hebu angalia huku. Ndugu mwandishi wa habari, ninaweka hadi ya tarehe 28. Tarehe 28 Simba akiingiza kikosi akanifunga, hayo macho yangu haya.
Ngoja kwanza, unakosea, tarehe 28 ya vipi? Au tarehe 8?
Narudia tena. Tarehe 8 tunagombania ngao ya hisani. Simba akinifunga au tukasuru.
Uchukue Pamela.
Tulia. Haya macho yangu ndio yananisaidia kuona mwizi. Haya macho yangu ndio yananisaidia kumuona baby wangu. Haya macho yangu ndio yananisaidia nikimuona mwizi nakimbia. Haya macho yangu ndio yananisaidia duniani kuona vitu vizuri. Sasa Simba akishinda tarehe 8, naomba shabiki wa Simba wachukue spoko. Hiyo spoko waweke kwenye moto. Wapepewe moto. Huo moto waupepewe. Naona ni spoko iwe nyekundu. Alafu wachukue ile spoko wanitoboe macho. Wanitoboe macho yatoe toboe. Wachukue na kisu. Wanipige kisu cha moyo. Moyo utoke kabisa niumie.
Haiwezekani.
Tulia, iwezekane. Alafu nilikuwa nasemaje? Nilikuwa namuomba na kamanda wetu Jumanne Muliro anayetuletea amani Dar es Salaam. Mpaka leo tuna Dar es Salaam. Wana Dar es Salaam wote tumshukuru Jumanne Muliro. Bonge la kamanda. Kamanda huyu ni sawa sawa na makamanda 800 wa Kimarekani. Akifika pale Akikuta shabiki wa Yanga katobolewa macho Baba Rabiat, hilo swala asilingilie, aache Baba Rabiat nikatolewe meno.
Sasa shetani nataka nikusaidia kitu kimoja. Kama ukifungwa, mimi ningependa kushauri kwamba ahadi yako iwe hivi. Kama ukifungwa, Pamela aende kwa yule shabiki wa Simba nani yule?
Yaani niweke hadi, niweke hadi. Niweke hadi.
Pamela aende Simba.
Niweke hadi kwa Pamela Ally Kamwe. Naweka hadi kama Simba atanifunga. Washabiki wa Simba naomba mje mkamate Pamela kwa nguvu, atake asitake, muozesheni Ahmed Ally kwa nguvu. Nilikuwa naomba serikali hiyo swala isiingilie akiwa anachukuliwa kwa nguvu bila tamari. Kama Simba tarehe 8 atanifunga. Kama atanifunga. Kama atanifunga Simba mbovu. Simba wanacheza utafikiri mwanangu joint hazipo vizuri. Simba wanacheza utafikiri wana malaria. Simba nani Shabalala utafikiri anaumwa typhoid kumbe ana. Simba mbovu.
Shetani bana, ile ilikuwa tarehe 5 magoli yakawa 5. Hii itakuwa tarehe 8 mwezi wa 8. Unaona itakuwa ni nini sasa hii?
Chuma nani zinawahusu. Washabiki wa Simba kwa sasa nunueni vitambaa vidogo vidogo mapema kwa ajili ya kufuta machozi, mnakufa. Washabiki wa Simba kwa sasa hivi Simba mbovu, ni bora mkasikiza nyimbo za Diamond Platnumz, mbona anaimba vizuri. Tatizo kwetu Mbagala, nasema Mbagala. Akasikiza nyimbo za Diamond Platnumz tarehe 8. Simba anafungwa na mwaka huu anakuwa machizi. Tukiwabomoa pale ni mkono machizi.
Sasa nikukumbushe kuna watu wamekula 3 huko Misri. Uogopi hilo?
Nani? Hivi vitoto vidogo hivi. Tanzania au Afrika, timu ya pili duniani ni da Yanga Afrika. Ndio ya pili, ya kwanza ni Barcelona, ya pili Yanga. Sasa hapa vitoto vidogo, mimi nikikutana nako sina karu, nakapiga chuma 8. Narudia tena. Narudia tena. Na hii sasa ndo wadi yenyewe sasa. Tarehe 8 mwezi wa 8 Simba akinifunga, naomba washabiki wa Simba wachukue panga. Sio kama nielewa hapo?
Sasa ahadi mbona zinakuwa nyingi sasa, wachague ipi waache ipi?
Hii wanikate mguu.
Ibakie pale pale mmoja tu.
Sasa hebu tuendelee kwanza. Tuzungumzie kuhusu na mechi ambazo zimechezwa juzi kwa Yanga dhidi ya Augsburg, lakini Yanga dhidi ya Galaxy. Tumeona Jean Baleke akiingiza goli, wenyewe namuita Jumanne, lakini tumeona Prince Mpumelelo Dube akiingiza goli. Hivi unaona inaenda kutokea vita ya aina gani katika msimu ujao?
Kwanza sisi kucheza na yule mzungu tulikuwa tunataka kuonesha kiwango chetu kati ya wazungu na Waafrika. Kwa kifupi Yanga kama kashinda. Tukaja huyu tukampiga goli moja, tumeshinda. Hapa tunawaambieni makoro kwamba Yanga sasa hivi si Yanga ya kawaida. Ni Yanga hata malaika wakishuka wakaunda timu wanafungwa. Yaani ni Yanga ambayo inapendwa na Mungu, Yanga inayokuja moto wa petroli, Yanga inayokuja moto wa dizeli. Wana Simba, jipangeni kisaikolojia. Tarehe 8 mkijicha wangu utakufa. Utakufa, Simba itakuua.
Kwa nini muue?
Itamuua Simba mbovu. Pamela mdogo wangu, amieni Yanga. Ally Kamwe, tafadhali na kuomba please, kama kweli Ally Kamwe unaipenda Yanga. Huyu haipendi Yanga kabisa. Ila anasema wewe peke yake unaweza kumweka Yanga. Naomba Ally Kamwe utafute kadi, utafute jezi, muite Pamela popote utapokuwa mbele ya waandishi wa habari. Mvishe jezi, mtangaze kuwa da Yanga Africa. Mtoeni kura Ally Kamwe kwa makoro, muokoe. Yeye hawezi kujitoa, anasema mpaka wewe Ally Kamwe please. Kama kweli unaipenda Yanga Ally Kamwe, unapenda Yanga yeye na warembo kama huyu Pamela. Naomba Ally Kamwe uchukue jezi na kadi, muite Pamela, mvishe, mpe kadi, muhamishe, mtoeni huko kwa makoro kubovu, mweke kuzuri. Ally Kamwe please, mimi kama baba yako, mimi nitakuzidi please.
Bwana wewe shetani, tumeona Simba wanamchukua Mzee Magoma kuwa mgeni rasmi. Hii kwako wewe labda umeona ni nini?
Nani?
Mzee Magoma kuwa mgeni rasmi katika Simba.
Simba. Si wameishiwa, wana kiburudisho ndo kombe lao. Furaha yao ni mzee Mangoma kwa kuwa kamponda sisi, kwa hiyo hawana lolote. Yaani wameamua kumchukua mzee Mangoma kama kiburudisho, kile ni kirusi kile. Mzee, kile kirusi sisi hatukitaki. Kirusi chao wakichukue, hakina chochote kile.
Sasa unaonaje injinia aondoke sasa katika madaraka pale?
Injinia aondoke, yani sasa Mungu aliumba mbingu na ardhi aondoke kuhudumia dunia na mbingu, inawezekana? Yaani injinia sio rais wa Yanga. Injinia ni Mungu wa Yanga. Ndio maana kila siku nasema naiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania shilingi 100 kichwa cha Nyerere kitolewe, kichukuliwe kichwa cha injinia kipachikwe pale. Yaani injinia ache Yanga. Yaani injinia kuacha Yanga ni sawa na Mungu kuacha mbingu na ardhi. Hiyo kitu hakipo.
Shetani bwana.
Hey, narudia tena, injinia kuiacha Yanga ni sawa na Mungu aache dunia na mbingu. Inawezekana?
Haiwezekani.
Haiwezekani. Injinia hapo ni kwake na hata toka, ndo ni kwake na ni kwake na hata toka. Injinia hapo umefika. Yoyote hata umuongelee injinia vibaya, namtia kwenye sanda. Narudia tena. Yoyote atazhubutu kumuongelea injinia vibaya, mimi naitwa Baba Rabiat, namtia kwenye sanda. Alipoingia Michael Jackson na yeye atamfuata pale pale.
Sasa kabla tujamaliza, nataka tukubaliane kwanza hapa. Umekubali kwamba kama ukifungwa na Simba Pamela achukuliwe na Ahmed Ally au bado hujakubali na hilo swala?
Narudia tena. Kwa Simba ilivyo mbovu, Simba akinifunga tarehe 8, naomba washabiki wa Simba wote wataponiona wanikamate, niwapeleke Pamela alipo, wamkamate kwa nguvu na serikali isingilie, wampeleke kwa Ahmed Ally, amkae naye bure na stoi mahali. Kama Simba ataifunga tarehe 8, Ally Kamwe simpi Pamela, nampa nani? Ahmed Ally.